Tafiti zinazoonyesha mpaka sasa hivi ni baada ya klabu ya Simba kuweza kufanya majaribio ya kuzungumza na wakala wa Pacome Zouzoua, kwa sababu tunajua ana mkataba na klabu ya Yanga, ila kuna uwezekano kipindi ambacho tunasubiria dirisha dogo la usajili, yani kuna asilimia kubwa endapo kama Mohamed Dewji atafata kila step itakayohitajika na pia usimamizi mkubwa wa Tanzania Football Federation na pia bila kusahau Football International Federation Association ambao ni FIFA, kwa kuweza kufata vipengele halisi, manake vitampa uhuru na kuweza kumfanya Pacome Zouzoua kama kwa klabu itakayoonyesha jitihada, nia na makubaliano rasmi, manake Pacome Zouzoua anaweza akawa ni Msimbazi wa uhalali kabisa, na ni swala ambalo linasubiriwa kwa asilimia kubwa kabisa, na kila mmoja sasa hivi anaona kwamba kumekuwa na tetesi tu inayomhusu Pacome Zouzoua kwenda kwenye klabu ya Simba, na yote yanawezekana, na ndio maana pia sasa hivi hatushangai na hakuna kitu ambacho kinauma kama mchezaji wa muhimu kutoka kwenye timu pinzani na kuelekea katika ile timu ya dabi nyenzake, yani sawasawa na kumchukua Jude Bellingham ama Vinicius Junior na kumpeleka kwenye klabu ya Barcelona, na huku pia ukimchukua Lamine Yamal na kumpeleka kwenye klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo kama alivyotokea Chama kutoka Simba kwenda kwenye klabu ya Yanga, ama kipindi kile Morrison kutoka Yanga kwenda kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi ni swala zima na sakata linalomhusu Pacome Zouzoua. Watu wanaendelea kuwa makini na kufuata taratibu zote za key interaction ya communication inayofanyika baina ya watu wote watatu, timu, mchezaji pamoja pia na wakala. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Tukutane kwenye comment.